Diamond Platnumz, utakuwa bachela mpaka lini? Hili hapa ni swali zito ambalo ameulizwa na semaji la kimataifa. E bana, juzi hapa kumekuwa na stori nyingi nyingi sana zikimhusisha Diamond Platnumz kuoa, na hii ni mara baada ya kukubali kwamba yeye ndiye anayefuata kuoa sasa hivi baada ya Haji Manara. So yeye pia aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram pale akitujuza kwamba baada ya wewe bwana, anayefuatia ni mimi, lakini yaliibuka maneno mengi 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 sana. Moja kati ya maneno makali ni yale ambayo aliyaibua mzee baba Mwijaku, na Manara pia aliongea kwake, lakini la Mwijaku lilikuwa kubwa kidogo, kwa sababu Mwijaku alisema alimwambia Diamond Platnumz pia kwamba ndoa sio ni matusi fulani hivi ambayo sio mazuri, lakini Mwijaku alizungumza maneno fulani mazito yanayoashiria kwamba Diamond Platnumz anachukulia ndoa ni kitu ambacho simple sana, ni kila mtu anaweza akawa nacho, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakiamini ndoa ni ngumu. Na baadaye pia Haji Manara alikuja kuandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akimjibu Diamond Platnumz kwamba kama utafanikiwa kuoa niite popi, niite mbwa, mimi niko zangu pale nimekaa. Yani alimaanisha kwamba sio rahisi kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa siku za hivi karibuni, na wengi pia tukaamini basi Zuchu huenda mambo yanakwenda kuwa sawa. Jana pia niliona Baba Levo alishare na sisi story ambayo alikuwa ameandika atahakikisha Diamond Platnumz anamuoa Zuchu. Nafikiri Baba Levo yeye aliona hakuna sababu ya kuzunguka sana, aliamua kwenda direct na kuandika pia kwamba nitahakikisha unamuoa Zuchu, hapa sitaki mchezo mchezo. Nafikiri aliandika hivyo Baba Levo. Na akasema hataki kabisa mchezo mchezo. Unajua pia Baba Levo akizungumza jambo anakuaga na uhakika nalo kwamba hili hapa hili ni lenyewe kabisa hili. So tunaamini hivyo, huenda vitu viko sawa na harusi huenda inakuja pia kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. E bana, jana baada ya Haji Manara kumalizana na mambo yake ya harusi, anafikiri yuko honeymoon kama sikosei, sijajua yuko nyumbani kwake ama wapi. Ameonekana akiwa yeye pamoja na mkewe ambaye alikuwa anajibu pia maswali ya watu ambao walikuwa nadhani Haji Manara amempokonya ndugu yetu Yogo Beat huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ambaye ameolewa na Manara ni mwanamke ambaye Yogo alimtambulisha kama mwanamke wake ile siku ambapo Alikiba alikuwa anafanya listening party ya album yake. Nakumbuka hiyo siku pia Yogo aliweza kumtambulisha mwanamke wake huyu hapo ambaye ameachana naye na kuweza kufunga harusi na Haji Manara. Sema mwanamke wake bwana Haji Manara amezua makubwa kidogo, kwa sababu ilibidi ajibu kwa kuelezea kitu gani ambacho kilitokea. Yeye anasema aliachana na Yogo Beat kitambo kidogo, imepita kama miezi 11, na baada ya kuachana na Yogo Beat alikuwa na mwanaume mwingine ambaye baada ya kuachana naye ndio akaweza kuwa na Haji Manara, wakaweza kuoana. Ni hii hapo imetokea ni ndani ya miezi 11. Hiyo time ndio amekuwa na mahusiano na wanaume wawili ambao wameachana nao, then kukutana na Manara. So wamekaa kidogo tu. Baada ya hapo vitu vikaweza kwenda sawa kati ya yeye pamoja na ndugu yetu wa kuitwa Haji Manara. So watu wengi hawajapendezea na kile ambacho amekielezea Bi Mkubwa baada ya kuelezea pia historia yake na nini, lakini watu wanasema mbona kitambo kidogo sana, na kuna watu wameanza kubashiri kwamba Manara hawezi kutoboa na huyu mwanamke kwa sababu hajakaa muda mrefu akawa na mwanaume mwingine na akakutana na Manara, zeni wamefunga hiyo hapo ndoa. Sasa bwana, wakati mwanamke wa Manara akielezea hilo jambo, Haji mwenyewe akaamua kuelezea pale chini akimshauri Diamond Platnumz kwamba utakaa ama kuwa bachela mpaka lini? Alikuwa anamuuliza Diamond Platnumz, lakini amemshauri kwamba katika maisha ambayo sisi tunayaishi sasa hivi, umri mzuri wa mwanaume kuoa ni kama ule ambao yuko nao Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kwamba hana sababu ya kusubiri ama kupoteza time kwa sababu age alionayo ndio umri sahihi wa kuoa. E bana, hakuna msanii ambaye anashauriwa kuoa kama Diamond Platnumz. Yaani sijajua kwa nini, lakini wako wasanii wengi hawajaoa, lakini Diamond amekuwa anashauriwa sana. Nafikiri ni kwa sababu pia ana uwezo mzuri wa kulea mtoto wa kike kwa sababu ana mali na ameendelea kuwa single mpaka sasa hivi. Si unajua tena mambo ya muziki, lakini pia Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya inaitwa Nawaza, mle ndani alizungumza kwamba Amejiuliza kwa nini haoi, lakini amegundua yeye ni bingwa wa kuchiti, ndio maana mpaka sasa hivi hajaoa. Manara ameyasema hayo huku akizungumzia manufaa ambayo msanii huyo Diamond Platnumz atayapata baada ya kufunga ndoa, ikiwemo kuongezeka kwa utulivu na ufanisi kwenye kazi zake, na hii ni kutokana na tabia yake ya kupenda kujituma na kufanya kazi zaidi. Bana, hivi ndivyo Manara alivyomjuza Chibu kwamba bwana, ukioa utafanya kazi zaidi ya unavyofanya na utajituma kinomanoma. So hayo ni kutokea kwa semaji la kimataifa anaitwa Haji Manara. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber, mpaka mida baadaye baadaye nitarudi tena. See you next time.